Na watu wawili wamefariki baada ya maandamano kuzuka kwa siku ya pili katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, kati ya wachimbaji mchanga kwenye shamba la Kedong ambao wamekuwa wakilalamika kutozwa ushuru wa juu. Wachimbaji hao wanadai kwamba juhudi zao za kuwasilisha lalama zao hazijafua dafu, kama anavyotueleza Marian Nyambura.
Kwa siku ya pili mfululizo, maafisa wa polisi wamekuwa wakikabiliana na kundi la wachimbaji mchanga katika shamba la Kedong. Kundi hili liliwasha moto kwenye barabara kuu ya Mai Mahiu, Suswa, Narok na hata kusababisha msongamano mkubwa wa magari na kusitisha shughuli za biashara katika mji huo. Haya yote yamesababishwa na agizo la kulipa ushuru mara mbili kwa mpigo kutoka 1,000 kwa kila lori hadi 2,000. Hii wakidai kuwa ni kinyume na sheria.
So sisi saizi shida yenyewe tuko nayo kubwa ni kulipishwa mara mbili na tunapigwa tukienda huko kuchota mchanga kwa Masai. Hiyo tu ndio tunataka. Sisi saizi tuko na shida. Sasa hii ni siku ya pili tukigoma.
Sasa magari yangu na pia kutoka jana hakuna gari hata moja inafanya kazi. Biashara zote zimefungwa, vijana hawako kazi.
Wakazi wanalalamikia kuwa maafisa wa polisi walitumia nguvu zaidi kwa kutumia risasi, huku watu zaidi ya wanne wakikamatwa. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru, Tito Kilonzi, sasa amewaonya wafanyabiashara hao kutafuta suluhu ya kudumu badala ya kuandamana.
And in fact, we are going for their leaders now. Already now, I have a team on the ground going for the leaders who are inciting these people.
Wakazi wanadai kuwa mmoja wa waliofariki alipigwa risasi kifuani na maafisa wa polisi, madai ambayo kamanda wa polisi Tito Kilonzi alikana. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.